Na mtazamaji, mchezo wa uzio au kwa kimombo fencing haujazoeleka sana hapa nchini, lakini katika mtaa wa Huruma hapa Nairobi, kijana mmoja kwa jina Mburu Wanyoike ameupenda sana kiasi kwamba alifunga safari hadi Afrika Kusini kuongeza ujuzi wake, na sasa amekuwa mkufunzi wa vijana wadogo wanaojitosa katika mchezo huu nadra Afrika. Tupate jungu la spoti, mtazamaji, ambayo imeandaliwa na mwenzangu Wafula.
Mchezo huu huchezwa kwa kudungadunga kwa upanga wa kipekee na yule anayedungana zaidi ndiye ananyakua alama nyingi. Uliasisiwa hapa nchini na Stephen Okalo mwaka 2005, ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la fencing.
And fencing ilianza 2005. So after kwanza 2005, it went all the way, bado iko affiliated. So it came all the way to 2018. So ndio siku ilikuja ikakuwa affiliated by NOC, which is the Kenya National Olympic Committee. And now the Mother Fencing Federation, which is International Fencing Federation, now affiliated us now to be the members in 2019. I went to South Africa and I did my diplomas in Master of Fencing. Now I'm a master.
Baada ya kurejea nchini, Mburu aliasisi klabu ya Savora Fencing iliyoko mtaani Huruma hapa Nairobi.
According to me, nilipata hiyo opportunity, nikasema why not I give kids even the opportunity from here, those who will be interested. And I started a program called Savora Fencing Mtaani. So it's a fencing Mtaani program whereby we actually give these kids a chance to actually participate and compete and do anything about fencing.
Baadhi ya vijana katika klabu hii wamesajiliwa katika timu ya taifa ya chipukizi.
Those who actually you see who are training behind me, they're supposed to go in Bulgaria in April. But kuna mtihani kidogo, unapata embassy iko Kenya, iko South Africa. So unapiga hiyo hesabu ya kutoka hapa South Africa. And
Yes, tulianza tukiwa chini, but now naweza sema tumeimprove juu training tunapata ni ile training, yes, tunasema yes tuna train. Venye tunaweza compare tulikuwa last na sahi hatuwezi compare. Sahi at least tumeimprove.
Hii fencing imenisaidia a lot. Hii ni skill ina kuenable unaijua, si ngumu, ni rahisi na ni safe sport.
Je, na mchezo huu huchezwa vipi?
You're going to see the action of it and how people get the point. Okay? On guard. Pray. Ale. Hold. Tush. Point. As you can see, the machine already is automatic. It's automatic and manual. You can decide. You can wewe mwenyewe unaweza ongeza the point ama the machine itself, you can set it like that. So he has already hit, so he has 5 points and he has 7. So as you can see, the blade, it has like three holes whereby the plug goes inside for the blade. Now it enters. From there, the wire goes inside the jacket, comes on this side and comes from here. And is connected here, as you can see. And the scoring machine is connected to the power supply. On the safety part of it, even the face, when you try and hit me on the face, it will never penetrate the blade. So try and hit, try and hit, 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 pa! You see, it won't penetrate because it's the material that is like it is manufactured with is strong sana.
Gharama ya mchezo huu pia ni kiasi cha haja, kwani inagharimu takriban shilingi 250,000 kununua suhula za kuchezea pekee.
Because this sport is really expensive and everything, so tungependa and we would love to partner with the corporate companies.
Kijana huyu mwenye umri wa miaka 28 ana matumaini kuwa serikali za kaunti pia zitatilia mkazo na kuhakikisha kuwa mchezo huu umenawiri kila upembe wa nchi. Victor Wafula, NTV, makala ya Jungu la Spoti.